Majina naitwa Steven Anset Nyaki, ni mzaliwa wa Morogoro, lakini nimelelewa mkoa wa Kilimanjaro ambapo nilianza shule za awali kule katika wilaya ya Moshi vijijini, na niliendelea na elimu yangu pia ya msingi na sekondari katika ngazi ya chini na ngazi ya juu. Nikadahiliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma masomo ya economics ambayo nilihitimu mwaka 2012, na baada ya hapo nilifanikiwa kupata ufadhili wa kusoma shahada ya umahiri katika uchumi kilimo tumizi, ambayo ilikuwa ni program ambayo tulikuwa tunafanya chuo kikuu cha Sokoine na University of Pretoria, South Africa, na ambayo nilihitimu mwaka 2014. Na baada ya hapo nilibaki SUA nikiwa kama consultant wa mtafiti. Nilipata pia ufadhili na nafasi ya ufadhili kupitia project ya ROOT, Rural Urban Transformation, nikafanikiwa kuenroll kwa shahada ya uzamivu au PhD in Agriculture Economics, ambayo ilikuwa ni double degree program inatolewa na chuo kikuu cha Sokoine kama chuo mama na chuo kikuu cha Copenhagen, Denmark. Namshukuru Mungu niliweza kuhitimu masomo haya ya falsafa ya uzamivu mwaka huu mwezi huu wa Novemba 25. Kwanza nitaelezea ubora wa chuo, ni kitu ambacho kwanza kilinivutia, lakini kusoma shahada ya uzamivu ilikuwa ni moja ya malengo yangu na nilipendelea kubaki chuo kikuu cha Sokoine kwa sababu ni moja ya chuo bora kwa mafunzo ya uchumi kilimo hapa Tanzania, na hilo nafikiri linafahamika kinagaubaga. Na nilivutiwa baada ya kupata pia maendeleo mazuri, niseme na elimu nzuri ambayo nilipata kwa ngazi ya shahada ya umahiri. Tulifundishwa vizuri kwa kweli na walimu walikuwa ni wazuri, tulipata hands on, ilikuwa ni very good experience, ilitujenga namna gani ya kuchambua masuala ya uchumi kilimo na hasa kwenye masuala ya utafiti, gani ya kufanya uandishi vizuri na usimamizi. Ni vitu ambavyo vilinijenga katika ngazi ya masters. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kilini drive kuendelea kufanya PhD katika chuo kikuu cha Sokoine. Unakuwa na malengo fulani wakati unaanza masomo ya shahada. Unapata experience darasani katika degree za awali, lakini PhD inatusaidia kutumia zile elimu ambazo tumezipata huko awali kwa ajili ya sasa ya kuzipracticalize katika masuala ya utafiti, na imenijenga kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenijengea msingi mzuri especially kwa vile vitu ambavyo nilikuwa nategemea au nanuia kuvifanya katika kuendeleza career yangu. Kati ya watu ambao walikuwa wanajua malengo yangu kwa muda mrefu na walikuwa wananitia nguvu, kwa sababu kwa kusema kweli safari haikuwa rahisi. Kuanzia mwanzo SUA hakuna kirahisi, na hili nafikiri wengi wanaweza kasadiki na kutolea ushahidi, lakini kuzingatia pia na ukubwa elimu yenyewe unakuhitaji wanafunzi kujituma katika hali ya juu zaidi. Wanafamilia wangu wamefurahi sana kwetu kama familia. Ilikuwa ni mind blowing experience kuona kwamba nimeweza kutimiliza yale malengo ambayo nilikuwa nimejijengea. Kama mtu unahitaji kupata elimu nzuri ambayo inahusu masuala ya kilimo na nyanja zake mbalimbali kama chuo inavyojipambanua. Kwa SUA imejizatiti katika idara nyingi za mafunzo wanao graduate katika ngazi hizi mbalimbali, ngazi ya certificate mpaka PhD, ambavyo wanakuwa ni wanajawa na nyuso za furaha kupata mafunzo mazuri, uendane na juhudi. Graduate SUA inahitaji dedication na nguvu ya ziada kwa mwanafunzi. Na degree inapotoka maana yake inakuwa credible, maana yake hata soko linatambua juhudi za hawa wanafunzi, na haya yanadhihirishwa na hizi tracer studies au mafuatilio ya mbalimbali ya wanafunzi waliohitimu kutoka chuo kikuu cha Sokoine, kwa namna gani wanavyofanya kazi vizuri wanapokuwa katika maeneo ya kazi.
Mimi naitwa Anset Nyaki, ni mzazi wa Steven. Alikuwa anajitahidi kama alipia ada nini, pamoja changamoto zilikuwepo nyingi nyingi kidogo, lakini alipambana nazo, tulimtia moyo sababu maisha ni safari na safari ni hatua.
Kwa hiyo tulikuwa tunamtia moyo, hatimaye amefanikiwa. Nilifurahi sana kwa sababu tukawa nasubiri muda. Nilifurahi sana baada ya kusikia kwamba napata cheti changu sasa hivi, nimeruhusiwa kupata cheti. Kwa hiyo tukashiriki naye vizuri, tukafurahi sana kwa sababu ni kama Mwenyezi Mungu anafungua tu njia. Kwa sababu unajua elimu ni msingi wa maisha. Kama wewe mzazi ni kama shina. Kama shina ni bovu, haliwezi kutoa matunda mazuri. Inabidi wewe mwenyewe tu ujihangaishe, uelewe maana ya elimu, wahimize wenzako kama mtoto lazima asome vizuri akasoma kwa maana manufaa yake na kwako vile vile. Sababu bila elimu hamna kinachoenda. Tuseme yani elimu ni ya muhimu sana katika maisha.